Mimi nilizipata jana kama jioni jioni. Nilivyozipata kwa kweli roho iliniuma sana. Maana ni jirani, ni mtu tulikuwa na upendo nayo mno na muda mrefu. Yaani kama mimi ni mwenyeji alinikuta hapa hapa. Maana yeye anahamia hapa, mimi niko hapa hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi nayo, mambo mengi amenisaidia sana.
Na wakati anahamia hapa ndipo ambapo alitoka kwenye vita ya Kagera.
Ya Kagera hiyo. Maana walimaliza 79.
Vita.
Sasa katika kuja kwenye 80 au 81 ndio najenga jenga huku. Sasa katika kuhamia huku sina kumbukumbu zaidi. Sijui alihamia kwenye 80 ngapi, sina kumbukumbu sana. Yaani imenichanga, nimesahau kidogo.
Wakati unaishi naye kama jirani, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa mtu mkarimu sana. Alikuwa mtu ni mzuri mno. Alikuwa ni mpendwa na watu mno. Yaani unamkuta amesimama kule, amekaa kule juu pale kwenye kigorofa pale. Anasalimiana na watu wanavyopita huku barabarani. Yaani alikuwa mtu, mimi mwenyewe amenisaidia mambo mengi mno. Matatizo yangu au mke wangu alikuwa na mimba wakati fulani, alimchukua kwenda hospitali, gari alitoa la jeshi mpaka kumpeleka mke wangu hospitali mpaka akajifungua salama. Kwa kweli alikuwa mtu mkarimu mno. Alikuwa mtu ni mzuri mno. Bwana.
Nataka tufahamu baada ya kutoka hapa kwenda nyumbani kwao Butiama, aliondoka kabla ya kustafu au baada ya kustafu ndo aliweza kuondoka?
Baada ya kustaafu alikuja kukaa hapa ndio akabidi aondoke kwao.
Na aliwaaga ndugu jamaa na majirani?
Majirani lazima alituaga. Alituaga. Na kwanza tu akirudi akitoka kule Musoma lazima majirani asalimiane nayo. Yaani mzee alikuwa ni mtu muungwana mwenye upendo kwa binadamu.
Kabla ya umauti wake, unakumbuka labda siku ya mwisho aliwahi kuja hapa katika makazi yake?
Hajawahi, sijawahi kuonana naye. Sijawahi kuonana naye. Imekuwa muda
Unakumbuka aliondoka mwaka gani kabisa hapa?
kwa hapa. Sina kumbukumbu kwa kweli, siwezi kuongea ya uongo, sina kumbukumbu.
Ukiangalia historia yake, anasema alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana ufugaji. Vipi wakati uko hapa?
Ufugaji alikuwa amefuga nguruwe nini, kuku, mabanda yalikuwa humo. Yaani mabanda banda yote mmekuta yamebomolewa bomolewa, yote yalikuwa mabanda ya kuku. Alikuwa mfugaji.
Labda baada ya kufika hapo umesikia chochote kama taratibu zipoje zipoje kama jirani?
Kwa kweli tangu nilivyokuja jioni jana, alafu nikaondoka nikaona sehemu ya kwa penyewe niko uzee na huku kukaa hapa. Ikabidi nirudi nyumbani. Yaani mchana huu ndiye nimekuja hapa. Kwa hiyo sijapata utaratibu wenyewe wa hapa.
Sawa, mimi nikushukuru sana bwana.
Sijapata utaratibu.
Asante sana.
Yule mzee alikuwa ni mtu muungwana. Watu walikuwa wanapita pale, yani asema piteni wakati wowote. Hii njia ni njia kubwa. Lakini wanajeshi wakati wanakaa kilikuwa kibanda chao hapo. Kwa yani walikuwa wanakuja wanashikwa, wanabamizwa, wanarushwa kichura chura, yeye akakataza kabisa. Asema nisije nikaona unawashika wananchi, wacheni wapite saa yoyote, hata saa 7 saa 8 wache wapite.
Kumbe
Nyie mniangalieni huku, nyie mmekuja kunilinda mimi. Hamkuja kuwa wewe wale wanaopita, mlikuja kunilinda mimi.
sio kuwasumbua raia.
Alikuwa muungwana mzee wa watu. Mungu amuweke pema ya Mungu. Alikuwa muungwana mno.